Gilly Bonny Online TV.
Viwanja vya Bichi Coco jijini Dar es Salaam, ambapo Simba Sports Club mashabiki wakiwa na kampeni yao kuelekea katika mechi yao ya tarehe 7 Jumanne katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Vipers. Tuko na MC Peti. MC Peti, kwema?
Naza bien, naza kitoko master nanga.
Unatutisha MC Peti, ngoma ipo, naona wenzako huko Mzalamu na tumbo lake hatumuelewi.
Mimi mutani ambao niko nakala wananiita Juma Shabani Wado, solda ya Bemba.
Kwa unachukua mbavu kunesa.
Ehe, mbavu kwa sababu yani hawajaniita Shomali, wananiita Juma Shabani. Wananiita Juma Shabani kwa sababu mimi ni mzito. Nakabia sana macho.
Kwa Juma Shabani ni mzito.
Ehe, anakabia sana macho. Alafu Shomari ni mtu ambaye anakaba anafika. Ozomona kwa kaona wewe ni Simba lakini uchezaji wako kama Juma Shabani hata body yako kibonge, basi ndio nikapewa Juma Shabani. Leo na sepeli jinsi nafurahi sana kwa hii
Event.
Coco Beach. Coco Beach mara ya mwisho niko nakuja ni kipindi ya FM Academia. Ilikuwa kila Jumapili. Mwaka juzi jana ndio makonsa haya kwa tunafanyia pale FM Academia. Lakini leo tena niko nakuja kwa sababu ya kitu gani? Simba. Kwa Simba imerudisha ile stale yangu ambayo nilikuwa niko nao miaka za nyuma, leo imekuja tena kwa muda mwingine kwa sababu ya Simba. Nafurahi.
Michezo iko mingi na mambo mengi yanaendelea. Mmebeba ugali na sukari?
Sisi hatuna shida master nanga. Sisi hatuna matatizo. Hiyo chakula ya umaskini.
Akumbe ugali na sukari chakula cha maskini.
Ugali sukari ni chakula ya umaskini, alafu umaskini ni laana.
Kuona kula ugali na sukari maskini.
Maskini na umaskini ni laana.
Kwa Feisal maskini.
Mtu ambaye kama ukiwa mtu anakula ugali sukari, huyo ni maskini.
Si ndio maana yake Feisal maskini.
Ndio kitu hiyo. Na watu ambao walikuwa wanamulea ndo wametengeneza umaskini zaidi. Ndio anataka kuondoka, hata kuendelea kukumbatia laana, hata kukimbia. Ugali sukari master nanga. Si bora ule ugali na hii mchanga ya bali. Hii mchanga ya bali master nanga iko na chumvi. Kila ugali na hii mchanga ya bali ni kama vile unakula ugali na kitu gani? Na mboga tu.
Ila hiyo ugali na sukari ndio Feisal ilompa nguvu mpaka leo hii amekuja kuonekana na kutambulika.
Master, kula nayo ukamate nguvu. Kama ugali sukari iko na nguvu, kula na wewe. Toka hapa sasa hii Coco Beach. Unaona hivi banda yote wanapiga ugali. Waambie nataka ugali sukari niwekee nikamate nguvu.
Mbona Yanga wanakula sasa ugali na sukari kwenye kampeni zao?
Nakwambia kitu niko nakwambia, ugali sukari ni umasikini na umasikini ni laana.
Lakini Yanga tumeona juzi Buguruni wameusonga ugali mkubwa.
Ndio nakwambia laana. Ugali sukari ni umasikini, ni laana master nanga.
Lakini kweli Yanga tunavyosikia matajiri wanakaa Vic Town, wana gari kali, wanapanda ndege kila muda. Kweli wamlishe ugali na sukari yule mtoto.
Master nanga, kukala Avic Town sio hela. Kukala Avic Town ni kubana matumizi. Timu ambayo iko na hela inakala, unaona huku hii mtaa hii Maosta Bay nafika mpaka mwenye Mbezi Beach ndio timu inataka kukala huko. Sasa kule master nanga Avic Town, kule Avic Town watu wengi wanakala kule ni waganga kienyeji. Watu wengi wanakala kule ni wavuvi ndogo ndogo. Watu wengi wanakala kule ni misukule ambao wanachukua kulima mashamba ile ya kule. Mtu ambaye yuko na hela hawezi kala kule. Afu kule boarding master nanga.
Hadi bwana kakule.
Ndio na sasa ali utafanisha na Dewji.
Lakini na tajiri.
Tafani sisi Dewji ni hata akisema leo hii atoe mutaji au atoe hela utajiri ambao anao GSM ukatoa ukasema ile utajiri yake labda tuseme labda dola B fulani usomona au dola milioni fulani, uichukue ile alafu uende ukaipeleke kwa Mo, aitikisi utajiri wa Mo hata.
Sasa Mo tajiri mbona hajaweka bilioni 20 Simba?
Mtu gani anaongea? Sasa watu wanataka hiyo B ionekanaje?
Si watu hawaioni?
Watu wanataka kuonaje hiyo B?
Imeingia kwenye akaunti ya Simba.
Sasa watu wafuatane nayo akaunti. Sasa B ile ya kukamatia ya kununulia sukari master nanga. Kwamba sasa Simba wamekamata B 20, tuone wanakamata sukari, wanakamata unga wapike ugali. Te master nanga.
Mshauri Feisal ambaye Kashindwa kesi lakini yeye anataka kuondoka.
Aende mbele. Aende mbele.
Sasa ushashindwa mbele utawezaje?
Aende mbele huko mwenye kasi. Kule ndio panao wake. Kule ndio panao wake. Fei kwa kiwango ambayo iko nayo Master Nanga sio ya kulipwa ile hela. Ala Fei sio kwamba ana akili. Alifuata ile mkataba jinsi naongea akaenda nayo kule. Sasa mtu wamwachie au kama wako naweza wamuongezee hela ambayo mtu yuko nataka. Si ni mkataba tu. Ile hata aliongea, nilimsikia Fatuma akasema wachezaji wengi ile timu wana matatizo. Aliangalia mkataba ya Fei ina matatizo mengi sana Master Nanga.
Yanga
Mengi sana matatizo, maproblem.
mbona waseme wapo akina Mahele pale, mbona tusikie.
Muda tu itafika wataongea. Muda tangu uanze kazi ya journalist hujasikia hata siku Simba inatesa mchezaji au mchezaji analalamika matatizo Simba. Mtu gani?
Sasa alikuwa analalamika matatizo.
Si ndio hiyo kitu unafikiri ni kitu gani ambayo inamuondoa? Anaona kiwango yake yeye kweli alipwe milioni 4. Mtu ambaye kila siku ana matatizo ya familia analipwa milioni 20 na.
Lakini si mkataba amesaini.
Sawa, ndio hiyo mkataba pia ilikuwa na kipengele kuvunja. Sasa mtu amevunja, unang'ang'ana.
Utaratibu ndo kakosea.
Unang'ang'ana.
Si utaratibu kakosea.
Unang'ang'ana.
Kakosea utaratibu.
Unang'ang'ana.
Lakini kakosea utaratibu.
Unang'ang'ana. Si kitu iko mwenye kipengele.
Okay,
Kipengele unalipa ile ada mshahara mwezi 3, mtu amechukua ng'e kadumbukiza, wewe unang'ang'ana.
Hela katoa wapi?
Kasio mkoloni ni kitu gani? Hiyo sio timu, hiyo ni ukoloni Master Nanga. Vitu ilikuwa iko nafanyika zamani.
Tuelekee kwenye mchezo dhidi ya Vipers na hii shamla shamla mlizozianzisha leo hii. Hiyo unauzungumziaje huo mchezo?
Kwanza ukiongelea juu ya hii kitu umesema kitu gani? Hii.
Hamasa.
Nipongeze sana watu ya Simba, lakini pia tu mimi najua hata watu ya upande ya pili wanapongeza wao pia. Watu ya upande ya pili wanapongeza wao pia. Kwa sababu vision ya kuendesha vilabu hapa Tanzania inatokea Simba. Ili uendeshe kilabu yako kisasa na kwa kufuata vitu mzuri, lazima uangalie Simba. Leo hii CEO wa Simba Kajula akifikiria wazo ya kufanya kitu gani aweze kuwafikia watu mbalimbali, labda wenye makampuni juu ya nini, akiileta Simba wakishaipokea, kuna watu
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.